CCM oye! Mimi sina maneno mengi kama mnavyojua, ni maneno machache, vitendo. Wazungu wanasema action speaks louder than words. Na mimi nilishasema sitaki kuwa debe tupu, nataka niwe debe lenye unga. Ukitikisa kidogo unga unatiririka, watu wanakula. CCM oye! Tarime oye! Tarime safi! Wakati tunaingia kwenye nafasi ya ubunge nafasi ya udiwani, mambo mengi yalikuwa bado hayajafanyika. Wakati tumeingia, wale wenzetu walikuwa wamebomoa soko hilo mnaloliona hapa, lakini tulikuwa tunatumia maji machafu yenye tope. Leo hii tunaposimama mbele yenu, mambo yanaonekana kwa macho, na mambo hayo tumeshirikiana na waheshimiwa madiwani wenzangu kutekeleza mambo hayo. Wakati naomba pesa serikalini zinapokuja zinasimamiwa na majemedari, madiwani mashupavu kabisa, naomba niwape nafasi hata angalau wasalimie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Munaongea na Chacha Msukuma, Chacha mwana Machugu alimaarufu Chacha Msukuma, mtoto wa miezi 6, chakula chake tambi, biskuti, peremende, pombe kali, madhi mama. Hapo vipi? Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Farida Joel Nchagwa, diwani wa kata ya Kenyemanyoli. CCM oye!
Tunaye Sonko hapa,
CCM oye! Fuadi Sila Sebega alimaarufu Sonko, diwani kata Nyandoto. Huyu ndio mkogoti, amefanya mambo makubwa sana kata Nyandoto. Sekondari milioni 584, zahanati mbili milioni 200, na mtambo wa maji huko Itunundu pale unakaribia kufika. CCM oye! Michael Kembaki mitano tena na Suluhu.
wale wanao brush viatu. Wakati ninaomba ridhaa ya kuwa mbunge, nilisema nitahakikisha pia nagusa makundi yote akiwepo akina mama, vijana na wazee. Kwa hivyo leo nimekuja hapo, ukiangalia upande ule kuna banda lenye bendera ya CCM tumelijenga pale ili ukija kubrush viatu pale ndugu zetu pale wapate mazingira rafiki ya kufanyia kazi zao. Mlinipa imani kubwa kwa kunichagua kuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, na mimi nikasema, nikakubali jina la kuwa Mkogoti. Mkogoti maana yake ni mtoto wa mwisho, lakini maana ya mkogoti ni mtu ambaye anaishi na wazazi wake na kuwahudumia. Tarime oye! Niseme nisiseme? Watu wote wanahama wanaacha kwenye familia kuitongo unakotama kuitongo na mkogoti. Usekana ibamore. Ndio maana nilipopewa jina la mkogoti nikasema nimekubali kuwa mkogoti wa Tarime. Na mkogoti maana yake ni kwamba ni mtu ambaye haangalii maisha yake, anaangalia na maisha ya wazazi. Ndio maana ndugu zangu wana Tarime, nilipokuwa nimekaa nikatafakari, nilienda kwenye hospitali yetu ya Bomani, nikapita kwenye zahanati zetu, nikapita kwenye vituo vyetu vya afya, nikaona vitanda ambavyo wagonjwa wanalalia na namna ambavyo watu walikuwa wanaenda kupata vipimo kwenye hospitali ya Rorya. Nikasema Tarime ndiyo imezaa Rorya. Sitakubali, narudia, sitakubali watu watoke hapa waende kutibiwa Rorya. Niseme nisiseme? Nikaangalia passport ambayo nimepewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, passport ya diplomatic. Nikasema haiwezekani nina passport ya diplomatic alafu watu wangu watibiwe vifaa ambavyo sio sahihi. Nikapanda ndege kwenda Sweden. Nilipoenda Sweden nikawaambia, jamani, angalia watu wangu wa Tarime hawana vifaa tiba, angalia vitanda, angalia mashuka. Wakasema, mbunge wa Tarime, mkogote wana Tarime, tunakupa vifaa. Vile vifaa vikaja mpaka bandarini, nikavileta mpaka hapa. Mlipokea mkupokea? Wangapi wanasema walipokea vifaa tiba? Leo hii ninapozungumza, ndugu zangu, utakuta kimeandikwa Michael Kembaki. Ukienda pale hospitali ya Bomani, ukilazwa kwenye kitanda, kimeandikwa Michael Kembaki. Uongo kweli? Uongo kweli? Hiyo ndio tafsiri halisi ya Mkogoti. Naomba ndugu zangu mniamini, sina nafasi ya kujiangalia mwenyewe, ninaangalia maslahi ya wanatarime mlionipa imani. CCM oye! Na ndio maana napita kwenye mitaa hadi mitaa. Ndio maana nilipoenda pale Rebu nikaona akina mama wanavyoungua jua pale, wanaungua jua toka asubuhi mpaka